Kwa kweli kwa hiki nilichokiona, kazi ya kupiga kura imekwenda vizuri kama ambavyo huwa inakwenda vizuri miaka yote. Sisi chama cha mawakili tunaendesha chaguzi huru na za haki, hakuna mizengwe. Kwa hiyo leo zimekwenda vizuri kama ambavyo huwa zinaenda vizuri miaka yote.
Tathmini yako kwa ujumla wake sasa, unahisi TLS ndani ya miaka 3 ijayo inahitaji kiongozi wa aina gani hasa?
Kabla sijakujibu swali lako, lazima kwanza nikuambie wajibu wa TLS ni nini ili ujue unahitaji kiongozi wa aina gani. Sasa ni chama cha mawakili, na kazi ya mawakili ni kutetea watu mahakamani na kuwawakilisha katika masuala mengine ya kisheria. Sasa wajibu wa chama cha mawakili nje na kuwakilisha wateja wao mahakamani na kwenye masuala mengine ya kisheria, wajibu wa chama cha mawakili ni kusimamia utawala wa sheria, ni kuhakikisha kwamba nchi inaendeshwa sawa sawa. Sasa ukiangalia kwa macho hayo utagundua kwamba kama wajibu ndio huo wa kusimamia masuala muhimu ya nchi kama utawala wa sheria, then unahitaji chama na unahitaji uongozi wa chama ambao unatambua hayo.